Kabla hujaondoka Chadema kuelekea CCM, kama ulivyozungumza kwamba ni mtu wa karibu sana na nani, ulikuwa ni mtu ambaye unafanya kazi za karibu sana na Mheshimiwa Freeman Mbowe.
Yeah. Ndio.
Kabla hujaondoka kutoka Chadema kuelekea CCM, ulishawahi labda kukaa kuzungumza naye kwamba una mipango yoyote ya kutoka Chadema sasa na kuelekea CCM?
Ya, labda niseme mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Freeman Mbowe, mimi alikuwa rafiki yangu, nje tu ya kuwa kiongozi wangu alikuwa ni rafiki yangu. Pamoja na yote anayoyafanya Magufuli, hata yeye sometime huwa ana appreciate kwamba bana, pamoja na kwamba huyu bwana tunapambana naye, lakini huyu bwana kuna vitu anafanya. Yaani ukiacha mambo mengine, lakini kuna vitu Mheshimiwa Magufuli amefanya kwenye nchi hii. Sasa mwenyekiti mwenyewe anakiri. Kwa mimi ninachofikiri, tamshauri mwenyekiti wangu wa Chama cha Mapinduzi, siku nitakapopata wasaa kukutana na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Magufuli, nitamshauri tu amuite Mbowe, wakae naye chini. Mbowe tumpe kadi ya Chama cha Mapinduzi, ana vision kubwa, hatuna sababu ya kufanya mapambano. Haje huku apewe ubunge, apewe uwaziri, afanye kazi ya kuletea maendeleo nchi hii. Hakuna sababu ya kupambana. Waache wengine ambao wanapiga piga kelele zisizokuwa na tija. Naamini Mbowe ana vision kubwa, anahitaji kuitoa nchi hii hapa kwenda mbele. Haje kwa Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Mheshimiwa John Pombe Magufuli ni rais mzalendo. Tumeona amemchukua Anna Mghwira, tumemwona amemchukua Kitiria, kwa sababu anaamini akiwapa kazi wanafanya na wanafanya kazi. Kwa hiyo siamini Mheshimiwa Rais atashindwa kumchukua Mbowe na kumpa majukumu kuitetea nchi hii. Tuache kusema mimi ni mpinzani, mimi mpinzani, hata kama maendeleo yanafanyika.
Naam, bana, mambo vipi? Mimi naitwa Dani Kaboma, the icon mwenyewe, steering pia wa mji, lakini pia nafikiri unaona tunajaribu kuonyesha pia cheti ambacho kilichokuwepo pia hapa mbele ni cheti ambacho tumepewa na TCRA, na hii ni kwa kuhalalisha, ina maana tumehalalishwa rasmi kwa ajili ya kuweza pia kufanya kazi hii. Na mimi niweze kutoa pia shukrani zangu za dhati kabisa, za kwanza kabisa ziende kwa familia yangu, baba yangu, mama yangu mzazi, dada yangu ambaye pia ni mmoja ya watu wangu wa karibu ambao wanaweza kusaidia kila kitu, na wanaonisaidia sio wanaweza, wanaonisaidia katika mambo yangu mengi zaidi. Lakini secondly for my fans, watu wangu wa karibu, wadau mbalimbali ambao pia tunatumia muda mwingi pia kufanya nao pia kazi. Kwa hiyo shukrani nyingi sana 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 pia ziende kwao. So leseni imetoka na tuko rasmi kwa ajili ya kuweza pia kufanya kitu kama hiki kwa ajili ya kusogezea wewe habari na update zote kali ambazo zinazotokea pia kutoka kila hengo ya dunia. So shukrani sana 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 sana. Kwa habari za burudani, siasa na michezo, usisahau kusubscribe ili usipitwe na update.